Ikiwa Simba iko nafasi ya pili mara baada ya kucheza michezo mitano ama mechi tano na kujikusanyia alama 13 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, kocha mkuu wa kikosi hicho Sven Vandenbroeck amesema sababu kubwa inayompa nafasi Aishi Salum Manula golini ni uwezo wake binafsi na hakuna anayependelewa katika nafasi hiyo, kwa sababu kumeibuka chokochoko kuhusiana na kuwa bench kwa muda mrefu kwa Beno David Kakolanya. Kwenye michezo mitano yote ya ligi kuu iliyoanza, ameanza golini Aishi Salum Manula. Manula amekaa golini kwenye mechi zote tano ambazo Simba imecheza mpaka sasa kwenye ligi kuu. Kipa namba 2 wa kikosi hicho Beno David Kakolanya akiendelea kusugua bench bila kupata nafasi hata ya kudaka dakika moja kwenye michezo yote hiyo. Kwa hiyo ukihesabu, maana yake pia hesabu ni dakika kama 450 kuelekea 500 ambazo Aishi Salum Manula amekaa golini bila ya Beno David Kakolanya kusimama katika milingoti miwili ya Simba. Kwenye mechi hizo tano, Manula ameruhusu mabao mawili na kuondoka na clean sheet tatu mbele ya Biashara United, Gwambina pamoja na JKT Tanzania, ukiwa ndio mchezo wa mwisho mpaka hivi sasa, ambako mchezo unaofuata ni dhidi ya Tanzania Prison, na hakuna ubishi kwamba kikosi cha kwanza panga pangua ataanza golini tena kwa mara nyingine Aishi Salum Manula, mwenyewe hujiita kwa sasa Air Manula, ambayo ndo hashtag mpya anayoitumia kwa hivi sasa. Aliruhusu mabao dhidi ya Ihefu pamoja na Mtibwa. Sven Vandenbroeck na mnukuu hapa anasema kufanya vizuri kwa Manula ni sababu ya yeye kuendelea kukaa langoni, lakini haina maana kwamba wengine hawawezi kufanya vizuri. Ni swala la kusubiri wakati na kuona kwao itakuwaje, kwa maana ya namna mabadiliko na michezo tofauti tofauti, namna ambavyo ratiba inakwenda, lakini namna ambavyo Beno David Kakolanya ataendelea kuprove kupitia mazoezi na kile ambacho ataendelea kukidhihirisha kupitia pia maeneo tofauti tofauti, lakini pia kwenye training na kocha wa mazoezi ataeleza nini, kwa maana ya yule kocha wa magolikipa ataeleza nini, fitness coach ataeleza nini kuhusiana na recoverment, lakini pia uwezo wa mchezaji Beno David Kakolanya, goalkeeper namba 2, ambaye kwa kiasi kikubwa yeye ameendelea kukaa bench licha ya kwamba inatambulika yeye ndio goalkeeper namba 2 pale Simba, lakini hajapata nafasi ya kuja kumsaidia. Lakini haya ni mambo ambayo nadhani ni ya kugawana mashindano. Tumeshuhudia pia kwenye klabu kama za Manchester United, David De Gea akiwemo kuwa goalkeeper nambari 1 licha ya makosa kadhaa pia endelea kutokea, lakini wako magolikipa wengi ambao wamekuwepo pale wakiwa ni magolikipa mahiri pia kwenye timu zao za taifa, lakini bado hawajawa sehemu ya kumuondoa kwenye kikosi cha kwanza kwenye ligi kuu Uingereza. Lakini ukitazama kwenye michezo ama michuano tofauti tofauti wamekuwa wakipata nafasi kulingana na michuano. Kwa nadhani hili ni la kocha kutazama michuano tofauti, kama kutakuwa kuna mashindano mengine manake agawe kuendana na mashindano ama michezo, kwa maana ya mara baada ya kila michezo 10 ama michezo 7 waangalie namna na jinsi ambavyo mchezaji atakuwa kwenye kiwango gani na wakati gani, pia kila mtu aweze kupata nafasi katika maeneo tofauti tofauti. Wako baadhi ya mashabiki pia ambao nadhani wanaweza kuona ama kuwa na jinsi ambavyo wanasimama na kuangalia. Ukiangalia baadhi ya makipa ambao wameanza kwenye VPL na moto wao ni kwa maana ya kile ambacho wamekionyesha kwenye ligi kuu Tanzania bara mpaka hivi sasa, utatazama na kuweza kuona jinsi ambavyo wamekuwa na moto wa hali ya juu, wamekuwa na wakati mzuri. Kuna David Kisu upande wa Azam, lakini pia kuna Metacha Mnata upande wa Young Africans, Aishi Salum Manula mwenyewe, wako kina Daniel Mgore, wako na Rahim Sheikh, kuna Aaron Kalamba kutoka Dodoma, miongoni mwa golikipa ambao pia wameanza vizuri, Patrick Muntari kutoka JKT Tanzania, lakini Abu Msheri pamoja na Ramadhani Chalamanda ni miongoni mwa magolikipa ambao wameanza vizuri sana. Lakini yote kwa yote nadhani kuna wakati mzuri zaidi, na kwa sasa hivi ni dhahiri kabisa kwamba kwa Tanzania ukweli ni kwamba hatuna uhaba wa magolikipa, yaani hakuna ule uhaba wa kusema kwamba hatuna golikipa kwa hapa nyumbani, kwa sababu ukiangalia wote niliokutajia kina Metacha, kina David Kisu, Aishi Salum Manula, lakini pia magolikipa wengine wengi ambao nimekutajia hapo ni wazawa hapa nyumbani na wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo timu ya taifa ina hazina kubwa ya magolikipa, inawezekana kuliko wakati mwingine wowote ule kuwahi kuzungumza ama kuweza kuwahi kuona, kwa maana ya jinsi na namna ambavyo wamekuwa katika kiwango kizuri cha juu sana cha kuweza kutafasirika na kuzungumzika pia kwa wakati wote huo. Ukitazama tunachokiona kwa sasa hivi ni kama hatuna uhaba wowote magolikipa, tuna magolikipa wa kumwaga wanaopigania nafasi timu ya taifa. Ni jambo zuri pia kwa taifa kwa maana ya timu ya taifa ya Tanzania kuweza kuwa na hazina hii. Lakini ukiwa kocha wa Taifa Stars unaweza ukawa na wakati mgumu sana wa kuweza kuchagua goalkeeper, kwa maana kuna David Kisu kutoka Azam, kuna Manula, kuna Metacha Mnata, kuna Juma Kaseja bado ana wakati mzuri pia kuonesha kiwango. Kuna wengine wote niliokutajia, ukitazama na kuweza kuangalia utaona ni kwa kiasi gani ipo hazina kubwa sana ya magolikipa. Ambacho tunadhani tunaendelea kukikosa kwa muda mrefu ni washambuliaji wazawa wa kudumu ambao wanafanya vizuri zaidi, kwa sababu ukiangalia kwa washambuliaji wazawa ambao wamefanya vizuri zaidi kwa Afrika Mashariki na hapa Tanzania ni John Raphael Bocco ambaye ana magoli zaidi ya 127, 28 anayo. Kwa utaona ni kwa kiasi gani yeye ameendelea kumaintain na kuwa kwenye wakati huo mzuri na kuanza kwake soka tangu mwaka 2008, miaka 12 ana magoli 128. Kwa hiyo ni miongoni pia mwa vitu ambavyo tunavikosa Tanzania kwa sasa hivi, lakini kwa magolikipa kwa kweli wapo. Unaweza ukahesabu magolikipa bora hadi 6 na bado wakawa bora wote na ukashindwa kuweza kumpata nambari 1, labda tu kwa kuamua kwamba fulani acheze, lakini ukweli magolikipa kwa sasa hivi Tanzania wapo wa kutosha. Mtazamo wako ni upi kwenye hili? Una lolote la kunieleza ama una lolote la kuniambia kuhusiana na nafasi ya magolikipa, namna unavyoitazama wewe? Magolikipa kadhaa pia umesikia nikiwataja hapo, kwa maana ya kuweza kuyataja majina yao, lakini pia kutambua nafasi zao tofauti tofauti. Unaweza pia ukanieleza yupo nafikiri ni bora kwako. Nitazame ujumbe ama nitazame pia maoni ya baadhi ya wadau hapa. Yupo anaitwa Hashim Kivia, anasema Said Said amezaliwa mwaka 1987 mpaka sasa na umri wa miaka 33. Hivi nyie Yanga mmeanza kusajili wazee, kumbe wazee wanajua kucheza eh? Hapo nadhani ujumbe umefika. Konstantini Haula anasema namkubali sana Chama. Charles Kuyeko, nimetambua uwepo wako kwa mara nyingine tena, lakini nitambua uwepo pia wa Jacobo Tambara, tambua uwepo pia wa Kitambi Mwana Kitambi, Eliani Mwanjela pamoja na Abubakari Kichimbo. Nitambua uwepo pia wa Samuel Hii Nyamhanga, nitambua uwepo pia wa Ramadhani Kikwembe, Smali Selemani Chipila, lakini pia nitambua uwepo wa Isaya Kalafia pamoja na Amedeus Malisa, lakini nitambua uwepo pia wa wadau wengine wachache pamoja na Alex Mgimwa.
Nimeeleweka natumai hapo.
Mimi nimekuelewa vizuri na mimi nadhani ni mtego tu ambao upo, na tunafahamu pressure kubwa ya vilabu hivi vikubwa ni kutoka nje. Hilo halifichiki.
Yeah.
Huwa inazungumzwa na wanatamani iwe hivyo. Kuna siku mashabiki watasema bwana, hebu tusubiri mechi 2, 3, 4, 5 mpaka hata mechi 10. Lakini hilo tunaliona haliwezekani kabisa.
Manake legendary unazungumza kwamba Simba na Yanga haziwapi makocha muda.
Limeshindikana.
Unajua watu siku hizi wanaelewa mpira tofauti na zamani.
Kwa nini?
Zamani ingekubalika kabisa kocha kama Zlatko kushinda kwa staili ile na afukuzwe mpaka pale timu itakapofungwa. Siku hizi nao watu wanaelewa kwamba hii timu inacheza vizuri, hii timu inacheza kawaida, hii timu haichezi vizuri. Watu wanaelewa kabisa. Kwa hiyo jana nilitoa kauli moja hapa kwamba kuna wakati soka lenu linakuwa liko very promising. Kwamba da hawa jamaa hawa wanakuja.
Kuna dalili ya.
Kwa hiyo mashabiki nao sio wenda wazimu, wanajua. Wanaweza wakampa kocha muda. Hasa linapokuja ile kwanza mpate results, alafu mpira wenyewe nao haueleweki, hapo muda wa mashabiki wanakuwa hawana. Lakini it's very promising, unajua hata makocha wa nje nao wazuri hawa wamepewa muda kufikisha timu kwenye kule juu kule kwenye hiki kilele.
Ndio.
Nadhani inabidi ianze kuwa very promising kwanza.
Sawa sawa. Labda la mwisho la kizushi, waandishi wa habari tunapenda kuuliza maswali makocha hawa, na nimemsikia Kazi hapa na kama staili fulani ya kudokeza atakachokwenda kufanya kwenye mazoezi, na najua pengine atakapotua pale Young Africans atapewa policies, bwana, yanayofanywa humu yaache kama yalivyo.
Ya, kabisa, kabisa.
Hilo soka letu tunafahamu.
Ndio.
Kocha ana nafasi ya kusema anachotaka kwenda kukifanya kuelekea mechi zijazo, pengine anachotaka kukirekebisha, ama yeye ni maamuzi yake binafsi.
Kwenye terms ya vipi? Yani kurekebisha vipi?
Yaani kuzungumza na wanahabari kwamba mimi nitafanya mazoezi haya haya na haya kuelekea katika mechi.
Hawezi akadisclose sana, hawezi akaweka hadharani sana tutafanya mazoezi ya type hii, ya type hii, ya type hii.
Yeah.
Sidhani kama anaweza akafanya hivyo, kwa sababu moja, lazima wajue wachezaji na tayari nafikiri asilimia kubwa atakuwa anajua, kwa sababu ameshaangalia mechi za kutosha za Yanga. Kwa hiyo anajua nini anaenda kukifanya, ila kwenda kwenye vyombo vya habari na kusema Tutafanya mazoezi ya type hii, tutakuwa tunafanya hivi, tutakuwa tunafanya pressing, tutakuwa tunafanya, hawezi akaweka hivyo hadharani. Hiyo itakuwa yake yeye na wachezaji. Sisi tutaona uwanjani, tutachokiwa tunaona uwanjani. Mtu ambaye anajua kufuatilia mpira atajua kabisa mwalimu anafanya aina fulani ya mazoezi. Ndio maana unaona wachezaji wana apply vile uwanjani, kwa sababu mchezaji hawezi aka-apply kitu uwanjani kama hajakifanyia mazoezi. Kwa sisi tutakavyokuwa tunaiona Yanga uwanjani, tutajua kabisa kazi anajaribu kufanya nini katika uwanja wa mazoezi.
Nyie kina nani?
Well, sisi mashabiki.
Wewe shabiki? Au wewe mchambuzi?
Sasa na mimi pia mshabiki wa mpira, au sio mshabiki wa mpira? Kwa mimi mshabiki wa mpira.
Kuna mtu anaangalia tu pale anasubiri magoli.
Subiri magoli. Sasa itabidi tuame huko.
Na pengine unajua kuna kitu nakiona hapo kwamba ujio wa kocha unawapa fursa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi ya kucheza, huenda pia wakapata nafasi, kwa maana hakuna mchezaji yoyote ambaye mpaka hivi sasa amejihakikishia namba katika kikosi cha Yanga.
Wewe tuchukue
Mwalimu si alikuwa anatazama, alikuwa anaitazama Yanga, kwa hiyo anajua first 11 ya Yanga ni ipi, anajua wachezaji wanaokaa katika bench ni wapi, anajua quality zao, atamuuliza kila mchezaji, unadhania nafasi yako bora uwanjani ni ipi? Atapata habari kutoka kwenye benchi la ufundi, baadhi ya watu ambao wamewakuta, atamwambia huyu best position yake ni hii, huyu ni hii, huyu ni hivi, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Alikuwa analalamika kwamba anatumika hivi wakati alikuwa apendi utawala uliopita hivi. Alafu akishaingiza kwenye mazoezi atakuwa anajua kweli huyu position yake inapaswa kuendelea kwa hiyo hii, au huyu ngoja ni mconvert. Na ndio maana makocha wakija wanaongea na mchezaji mmoja mmoja, wanajaribu kutengeneza timu, lakini vile vile kuongea na mchezaji mmoja mmoja kuweza kuelewa kile ambacho mchezaji anafikiria. Mara nyingi sana makocha